Bila shaka na ndio hapo nataka tuingie kwenye mjadala wetu jioni hii tuweze kusikia maoni ya wakili Shadrack Wambui kuhusiana na vipi ambavyo wanaharakati ama waandamanaji hao wa Gen Z wamekuwa wakiingia katika barabara humu nchini kuweza kutufahamisha kwa kina mabadiliko haya ya vijana wa Gen Z. Wamekuwa wakilalamika kwamba wakitaka mswada wa fedha mwaka 2024 uondolewe kuanzia wiki ya kwanza, ya pili hadi ya tatu, na sasa hivi siku ya Jumapili kwa upekee wake pia tutakuwa tunaizungumzia ambayo ilikuwa hapo jana. Katika hizi wiki tatu na mpaka Jumapili, kwa jumla maandamano haya unaweza kuyaweka kwenye ratili ukayapatia ngapi katika 1 hadi 10?
Naam, ndugu Yeri, mwanzo wacha ni kushukuru kwa mwaliko, ni wasalimu wote watazamaji na wasikilizaji mahali popote walipo.
Karibu.
Na kwa kifupi ni kusema mimi kwa idadi tuseme 100, 10 kwa 10, maandamano yaliyokuwa siku ya jana na juma lililopita, naonelea maandamano yale yamekuwa tuseme 11 kwa 10.
Kwa nini?
Kwa sababu nia ama lengo ya maandamano yalipoanza, kusema ukweli tumefikia angaa asilimia 50. Asilimia 50 ya matakwa yote ambayo pengine sisi chipukizi tulikuwa tunajaribu kupigania ili jamhuri yetu ya Kenya iweze kupata mabadiliko fulani. Kwa mfano ukizingatia mkutano wa jana katika uga wa Uhuru Park. Uga wa Uhuru Park ukumbukwe ni uga ambao una historia sana.
Ndio.
Na bali na hayo, jana tarehe 7 mwezi wa 7 ilikuwa ni siku ya kumbukumbu pia. Ni siku ambayo tulikuwa nakumbuka mapigano ama vita ama michakato tuliyokuwa nayo mwaka wa 1990 tukipigania demokrasia ya Kenya. Na kwa hivyo jana mambo yale yakitendeka mawili kwa siku moja, yani makumbusho ya siku ya Sabasaba, pili makumbusho haya yanafanyika katika uga wa Uhuru Park. Ukumbukwe marehemu Profesa Wangari Maathai. Wangari Maathai alipigana vita vingi sana, vita vya kihistoria na yule ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, marehemu Bwana Moi. Wakati Moi alikuwa anajaribu kujenga manyumba ama magorofa katika uga ule. Na ndiposa kwa kuwa na Times Tower pale katika uga ule, na ndiposa watu wengi haswa pengine watu wengi sana wa Gen Z lazima pia tuweze kujifahamisha kwamba kuna kisehemu katika uga ule wa Uhuru Park
Hususan Times Tower. Freedom Corner.
kinapojiita Freedom Corner, na madhumuni pale na kuanga lest we forget, tusije tukasahau ni nini ama ni vita vipi tulivyopigana ili tukaja tukaanza kukula ama kuyakula matunda tulionayo ya kidemokrasia.
Ndio.
Kwa hivyo kufikia jana kulikuwa na makumbusho na pia kulikuwa na nijaribu
Maombolezi, ndio.
maombolezi yalikuwa yanafanywa katika uga ule. Ikumbukwe kuna jamaa, kuna chipukizi mpaka mtoto mdogo ambao watu inakadiriwa 45 ama 41.
Takwimu halali ambazo zinajulikana ni 25. Hizo nyingine bado zina ati ati nyingi.
Hapana, hapana. Unajua ni muhimu sana tuje tuwe wa kweli. Kuna majina ukihesabu, kuna majina karibia 41 ambao mimi haswa nimeona ya watu ambao inasemekana wameaga kwa sababu wamepigwa risasi na majambazi wanaovaa sare za polisi wanaojiita polisi. Kwa hivyo wale watu ambao wameaga katika majuma mawili ama majuma matatu ambayo yamepita ni watu ambao wanakumbukwa kwa kujitolea. Wengine wetu tulikuwa pale, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba kufikia sasa tuko bado uhai. Lakini wale ambao wameaga wakijaribu kupigania, wanajaribu kupigania ni demokrasia. Kulikuwa na vurugu tunajua, kwa sababu kulikuwa na kuna hii finance bill ambayo tuseme kufikia sasa haijakuwa sheria kwa sababu ya mambo ambayo yametendeka, na watazamaji na wasikilizaji pia wanafahamu. Kwa hivyo ule mswada ambao ulikuwa pale bungeni haukuwa mswada ambao ulikuwa uaffect ama uaffect tu watu wa moja ama wale wengine. Hapana, ulikuwa uaffect sisi wote.
Sisi sote ndio.
Sisi sote. Kwa hivyo kufikia pale, wale watu ambao wameaga wakijaribu kutupigania ni watu ambao wanafaa kukumbukwa. Ikumbukwe pia rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ameketi kitako, na nadhani washauri wake kidogo wamemwagiza wakamweleza ya kwamba kuna malalamishi ambayo Wakenya wanayo.
Haswa ukizingatia kuna bajeti ambayo bibi yake pengine yule mkewe naibu wa rais, mkewe huyu Prime Cabinet Secretary ambao walikuwa wametengewa bajeti kidogo. Ikasemekana ya kwamba Wakenya wanatashwishi kwa sababu katiba yetu hainuii ama katiba yetu haipendekezi unapochaguliwa kama rais ama naibu wa rais lazima uwe pengine umeoa.
Ndio.
Kwa hivyo kufikia pale nikidhani rais aliweza kuelewa malalamishi ya Wakenya na kufikia nikidhani Jumamosi ama Jumapili akaweza kurudi nyuma. Lakini pia cha maana pia hata zaidi, bali tu na ile concert ambayo tulikuwa nayo pale katika uga wa Uhuru Park, uliona pia kulikuwa na wale wasanii wa kitambo, wasanii ambao walikuwa wanajaribu kupigania demokrasia kwa njia ya sanaa wakijitokeza. Maarufu ukimtazama yule Juliani na ule wimbo wake, wimbo ambao nikidhani utaimbwa kwa miaka na miaka.
Ndio, nataka nirudi katika maandalizi, matayarisho ya maandamano haya, na tuchukue mfano wa siku ya wiki ya pili ambapo vijana waliingia katika bunge, tuingie wiki ya tatu ya Jumanne ambapo pia kulikuwa bado na mauaji, na wiki ile ya kwanza kabisa ambayo iliwashangaza wengi.
Naam. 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 Naam.
Maandalizi haya wapi yaliingizwa vurugu hadi yakabadilika? Wiki ya kwanza ambao labda hukuwepo, lakini ya pili akakufanya ukaingia.
Naam.
Lakini kipi kilikusukuma ama unadhani kipi kilibadilika pale mpaka maandamano haya yakawa ya vurugu, yakawa na wizi, uharibifu, kando na vile yalivyoanza siku ya kwanza na hata jana kulikuwa na amani sana.
Kweli, kweli.
Ndio.
Kwa kweli maandamano haya ambayo yalifanya mpaka tuseme rais kidogo akarudi nyuma, ni maandamano ambayo yalianza kwa njia ya utaratibu kupitia ukiangalia ule mtandao wa kijamii kwa maarufu kama social media, ambapo watu walikuwa wanaweza kuerevushana, kwa sababu kuna watu wengi ambao kidogo hawakuwa wamesoma mswada ule na hawakuwa wanaelewa mbona watu wengine wanaghadhabishwa sana na vipengele kadha wa kadha katika mswada ule wa fedha. Na baadaye kulikuwa na njia tofauti ambazo pia hawa chipukizi ama sisi chipukizi tulikuwa tunajaribu kuwapa taarifa ama kuwaelimisha watu ambao pengine walikuwa katika giza.
Ndio.
Na ukizingatia kulikuwa na vijana wengi chipukizi wakienda pale katika mtandao wa kijamii, kidogo wanachukua kipengele kimoja wanajaribu kukielezea kwa Kijaluo, kuelezea kwa Kiswahili, kuelezea kwa Kikuyu, kwa lugha zote ambazo pengine tuko nazo katika jamhuri yetu ya Kenya. Kwa hivyo ndiposa uliona ya kwamba baada ya juma la kwanza ama tuseme siku ya tuseme ya wakati ambapo tuseme huu mgomo ulianza, juma hilo la kwanza, siku ya kwanza ya mgomo huo watu walikuwa wachache. Baadaye tukaanza kuona watu wanaongezeka. Ikafika wakati mpaka mimi kidogo nikashtuka sana. Unajua nilikuwa pale katika karibu na ile bunge yetu, kidogo nikaona watu wamekuwa wengi sana.
Ndio.
Mpaka nikashtuka sana, sikuwa najua kwa kweli Wakenya wanaweza jitolea hivyo pasina hata pengine kuwa na msukumo wa kisiasa ama msukumo pengine wa kikabila ama pengine ushawishi wa pesa, kuhongwa ama kupewa kitu kidogo ili uweze ukajitokeza pale. Kwa hivyo mimi maoni yangu, na nasema kwa unyenyekevu sana, ni kwamba nadhani wananchi ama sisi kama chipukizi ama wananchi wa Kenya kwa jumla waliweza kuchukua jukumu hili la kuilinda katiba na kujihusisha katika uongozi wa jamhuri yetu, kuchukulia kwa uzito sana. Na ndiposa ukaona idadi ya watu inaongezeka na msukumo unazidi kuongezeka, na ndiposa katika mara ya kwanza katika historia ya Jamhuri ya Kenya, Wakenya kidogo hawakutishia. Tuliposema ya kwamba kutakuwa na ile kuoccupy parliament, haikuwa tu ni tisho. Ndiposa rais ukamwona hiyo siku kidogo akatokea nje na kuweza pengine kuongea kwa ghadhabu sana, kwa sababu
Ulitaja kosa la uhaini.
lakini unaona baadaye alikuja akabadilisha, kwa sababu sisi ama watu ambao wamejihusisha katika mambo haya ni watu ambao pengine kidogo wanatamani nchi yetu iweze kunawiri, kuwa nchi ambayo tunaitamania katika wakati tunapoimba wimbo wetu wa taifa.
Ndio.
Tunatamania nchi ambayo sisi wote tutaishi kwa umoja, kwa nguvu na tutastawi. Kwa hivyo sababu ya msukumo ule ndiposa ukaona Mpaka vijana wengi kidogo wakapoteza uhai wao, wengine wakapata majeraha, sisi tukapata majeraha madogo, na wengine wakapata majeraha ambayo katika maisha yao ni majeraha ambayo wamewabadilisha kabisa. Wengine hata kidogo watalemaa kwa sababu ya kujihusisha katika mabadiliko ya jamii yao.
Unadhani ni msukumo wa dhati, msukumo wa kuilinda bendera na zile rangi zake za bendera, ama ni msukumo wa Gen Z ambao ulikuwa umepata msukumo kutoka kando, kutoka kwa watu tofauti?
Naam. Naam.
Kwa sababu hizo ndio kauli ambazo zimekuwa pia zikitoka kwamba Gen Z wanadhaminiwa kuharibu taifa.
Naam. Naam, kabla hata pengine niweze kulijibu swali hilo moja kwa moja, ni muhimu sana pia niweze kutaja ya kwamba baada ya watu fulani kuona ya kwamba jambo hili ambalo kidogo lilianza bila mpangilio maalum linaanza kupata umaarufu, linapata nguvu, linapata uvutio kwa wananchi wengi. Kuna watu ambao walianza kuingiza nia mui, ukaanza kuona hali ya ujambazi, ukaanza kuona uharibifu wa mali, watu kidogo mpaka wakaenda wakajaribu kulitia moto jumba la Supreme Court, mahakama yetu ya upeo.
Ndio, ndio.
Jambo ambalo kidogo mimi lilighadhabisha sana, kwa sababu mimi ni ofisa wa koti wa mahakama na mambo kama yale mimi najua wakati kama huu, wakati kidogo tamaa yetu imetamautishwa na bunge, wametamauka na bunge kidogo, tumetamauka pia na ile executive, ama pengine ukiangalia uongozi wa serikali, na mahali ambapo sisi tunaangalia mahali ambapo pengine tutapata uwezo ama usaidizi ni idara ya mahakama.
Watu wametamauka na bunge. Ndio.
Kwa hivyo unapoona watu kidogo wanajaribu kukitia kibiriti idara ya mahakama, wale ni watu ambao wana nia mzuri. Ukaona mpaka serikali, idara tofauti tofauti za serikali zikitiwa bado kibiriti. Kwa hivyo ni mambo ambayo sikuyafurahia. Na nikija basi moja kwa moja kulijibu swali lako, ndugu yangu Yeri, kwa hakika kuna ati ati ambazo zimekuwa zikisemwa.
Ndio.
Ni watu ambao kidogo hawataki kubadilika na mabadiliko. Hawaelewi ya kwamba kuna mabadiliko yamebisha mlango na yameingia katika jamhuri yetu ya Kenya. Kuna mshawishi upya. Watu ambao walikuwa wanachukuliwa kama watu tu bwege, watu bure, watu bila kazi, watu ambao walikuwa wanatumika na wanasiasa wakati wa siasa kuwarai na kuwadanganya ya kwamba mimi nitapokula Biblia, nitakapokula kiapo changu, mimi nitawapatia kazi nyinyi vijana 10,000, nyinyi watu milioni 5 nimewatengea nyinyi. Kwa hivyo zile ama tuseme yale mashairi ambayo yalikuwa naimbwa na watu wa kisiasa ili kuweza kuwarai na kuwadanganya vijana, kidogo wakaona ya kwamba kumbe mjinga kaerevuka.
Nataka utulie papo hapo. Mjinga kaerevuka. Wanaharakati waliandaa hafla ya muziki katika uwanja wa Uhuru Park kuwakumbuka na kuwasherehekea Wakenya waliopoteza maisha yao kwenye maandamano ya Gen Z. Ilikuwa ni hafla bila malipo, huku Wakenya wakijitokeza kwa wingi kujiburudisha kwenye makumbusho hayo. Wengi walizungumza na KTN News walikashifu vitendo vya polisi kuwapiga risasi waandamanaji na pia kutumia nguvu kupita kiasi, huku wakitaka uchunguzi kufanywa kuhusiana na visa vya wizi vilivyotokea na magenge ya watu wasiojulikana.
Yauka finya sisi ka piano. Promota pana leta zogo kabla show nilipe full price. Hapa duniani niko na one life. Mzinga lazima kwanza baptize.
My children, you did not die in vain. You did not die in vain. Oh my God, I don't know what I'll do for these dear children. Oh my God. Oh, may they fly with angels. May they fly with angels. Our freedom fighters, our brave guys.
Nilipoteza Ibrahim siku ya Jumanne, siku ya Tuesday akiwa ameenda maandamano. Sikutarajia kama hatarudi nyumbani. Sasa vile nilienda Mbagathi nikamkosa, nikaamua kwenda City. Huko City ndo kwenye nilimpata. Mi kitu ningesema kwa polisi, kwanza kwa wale polisi waliuao vijana wote, haki itendeke.
Tumeconduct a peaceful concert na tumesema ya kwamba we respect the guys who gave their lives for this freedom. We don't take it for granted. To our respect, hao ndo shujaa wetu wa kizazi kipya. Silipwi, mi najitolea, I'm giving of my talent. Every Kenyan needs to give of themselves whatever they can.
20, is it 34 years ago, in this city, we saw people fighting for the second liberation. They set an end to the one-party state, to authoritarianism. And now this generation have reclaimed that spirit to say that they want a transparent, a democratic, and a responsive government. And that's what this is about. And it is possible to demonstrate, to picket without any bloodshed. And this is what you're seeing.
It's an important memorial because the new liberation, the new emancipation of this country began on Sabasaba Day when Kenneth Matiba, Charles Rubia, Orengo, and many others, Martin Shikuku, Masinde Muliro, and many others, decided to come out and say that Kenya can be governed in a better way. So when they begin showing us the parliament damage and all that, they should tell us who did it. And why was the fire at parliament only in the police quarters, not anywhere else? It was easier to burn the chambers than it was to burn those police headquarters. No demonstrator did the damage, and especially the damage that is in the upper parts, in the upper chambers of parliament, upper floors. Who was damaging things in that area?
Naam, nataka tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuwazungumzia kadamnasi hiyo ya watu inamaanisha nini kwa kizazi cha zamani cha wanasiasa ambacho kimekuwa kikiongoza taifa hili.